Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Gavana Vyacheslav Gladkov ametangaza hali ya dharura katika eneo la Belgorod huko nchini Urusi mnamo Agasti 14 na kusema ya kwamba hali ngumu sana na ya wasiwasi kutokana na mashambulizi yanayoendelea kutoka kwa vikosi vya nchi ya Ukraine. Gladkov aliripoti uharibifu mkubwa pamoja na kuharibu nyumba na majeruhi wa raia na kutangaza ya kwamba dharura ya eneo hilo ingefuatwa na ombi la jimbo la dharura. Pia hali hiyo ya dharura inasadikika ya kwamba jeshi la Ukraine usiku uliopita lilifanya shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani katika baadhi ya maeneo nchini Urusi, ambapo kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti ya kwamba ilifanikiwa kuangusha ndege zisizo na rubani takriban 37, makombora manne eneo la Kursk na ndege zingine 37 huko Voronezh, 17 huko Belgorod Oblast na zingine 11 huko Nizhny Novgorod, ndege zingine 9 huko Volgograd Oblast, tatu zikiwa Bryansk na mbili zikiwa huko Orel na nyingine moja huko eneo la Rostov Oblast nchini Urusi. Belgorod Oblast ambayo inapakana na Kharkiv Oblast mwa Ukraini na uko karibu na Kursk umekuwa ukilengwa na ndege zisizo na rubani za Ukraini, huku pia kukisababishwa moto na uharibifu wa kimiundo kwenye jengo lililo katika Shebekino, ambapo pia licha ya mashambulizi hayo hakujaripotiwa majeruhi kutokana na mashambulio hayo ya ndege zisizokuwa na rubani katika eneo hilo. Ongezeko hilo limefuatia shambulio muhimu la hivi karibuni la mpakani na vikosi vya Ukraine kuingia huko Kursk ambako hali ya hatari ilitangazwa wiki iliyokwisha kupita. Kamanda mkuu wa Ukraine Oleksandr Syrskyi alisema wanajeshi 12 wa Ukraine walidhibiti takriban kilomita 1000 mraba wa eneo la Urusi mjini Kursk, huku Rais Volodymyr Zelensky akisema siku iliyofuatia ya kwamba Ukraine inahifadhi makazi takribani 74 katika eneo hilo. Ili kujibu uvamizi huo, kiongozi wa Urusi Vladimir Putin alipiga simu kuondoa vikosi vya Ukraini kutoka kwenye ardhi ya Urusi, ambapo Alexei Smirnov ambaye ni kaimu gavana wa Kursk alisema kuwa watu takribani 121,000 walikuwa wamehamishwa au kuondoka Kursk peke yao, huku mamlaka wanapanga kuwahamisha wengine watu takribani 180,000 kutoka katika eneo hilo. Na hii ndio ripoti ya hivi punde ambayo imejiri katika uwanja mzozo baina ya Urusi na Ukraini, ambapo siku za hivi karibuni uvamizi umeshika kasi zaidi katika eneo la Kursk na Belgorod huko nchini Urusi, ambako vikosi vya Ukraini vimeendelea kusonga mbele vikifanya mashambulizi baadhi ya maeneo katika maeneo hayo ya Kursk na Belgorod mwa nchi hiyo ya Urusi. Ripoti zingine zaidi basi endelea kusalia na kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati, na pia tujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe, pia ripoti zingine uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa.